Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana, watu wa Mungu. Karibu sana katika wasaa mzuri wa kulitafakari neno la Mungu ndani ya Chomoza ya Clouds TV. Hii ni nafasi adhimu ambayo ningependa kuwashukuru Clouds na ningependa kuwashukuru Chomoza, nafasi walionipatia kuweza kuzungumza na wewe juu ya Mungu wetu. Ni ukweli usiopingika ya kwamba tunamhitaji sana Mungu katika maisha yetu, na kulitambua hilo ndio maana tuna time kama hii ambayo tunaketi na kuweza kudadavua yale yote ambayo yapo kwenye Biblia na yale ambayo Mungu husema nasi kila inapoitwa leo. Niliye mbele yako si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House, kanisa ambalo liko hapa Dar es Salaam, Tanzania, lakini makao makuu yako pale nchini Marekani. Unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba ya simu ya kwangu ambayo ni 0760602255, 0760602255. Unaweza kuniandikia ujumbe mfupi wa maandishi ama kunipigia kwa ajili ya maombi ama ushauri wa jambo lolote lile. Na pia unaweza kunipata katika social media kwa jina hilo la Gadiel Mpungu. Tafadhali nenda kule ni follow, subscribe kwenye YouTube channel. Yote hiyo itakuwa ni nzuri kwa sababu kuna vingi ambavyo naviposti vitakavyokusaidia wewe kuweza kukua kila siku kiroho na kuyajua mengi kuhusiana na haya maisha. Baada ya kusema hayo, tumkaribishe Roho Mtakatifu na kisha tuingie katika neno ambalo amenipatia siku hii ya leo, na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishiye mahali pa juu, sifa na shukrani zako. Tunasema asante kwa wakati huu ambao umetupatia kwa kulitafakari neno lako na kuanza siku hii kwa kujifunza kutoka kwako. Maombi yangu ni kwamba uanze nasi na umalize nasi, ukimruhusu Roho wako Mtakatifu aweze kunitumia kama chombo cha kuweza kuzungumza yale yote ambayo umeyakusudia. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo ninaomba machache haya nikiamini, amen. Pasipo kupoteza muda, ningetamani nikupeleke katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 5 ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 18. Biblia yangu inasema, je, pana mtu yeyote miongoni mwenu aliye na shida? Anapaswa kusali. Je, yuko mwenye furaha? Anapaswa kuimba sifa. Je, yuko mgonjwa kati yenu? Anapaswa kuwaita wazee wa kanisa, nao watamwombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Wakiomba kwa imani, mgonjwa ataponyeshwa. Notice, wakiomba kwa imani, mgonjwa ataponyeshwa. Bwana atampa nafuu na dhambi alizotenda zitaondolewa. Basi ungamanieni dhambi zenu, naombaneni ili mpate kuponywa. Sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi. Eliya alikuwa binadamu kama sisi. Aliomba kwa moyo mvua isinyeshe, nayo haikunyesha nchini kwa muda miaka 3 na miezi 6. Kisha akaomba tena, mvua ikanyesha kutoka angani na nchi ikatoa mazao yake. Siku hii ya leo somo langu nimeliita umuhimu wa maombi. Natamani tuzungumzie hili kwa dakika chache kwa sababu ni ukweli usiopingika ya kwamba watu wengi hatuombi. Watu wengi hatuna tamaduni ya kumpa Mungu nafasi kila asubuhi, kila mchana, kila usiku. Hatuna tamaduni ya kuamka usiku wa manane na kuzungumza na Baba yetu. Tuko busy na maisha, kazi, watoto, biashara, in a way that tunasahau a very important element ya haya maisha yetu. Let me tell you, maisha yako haya in a physical world yanatengenezwa sana na yale ambayo unayafanya in a spiritual world. Maisha yako katika mwili huu, katika ulimwengu huu wa nyama, yanatengenezwa na mambo ambayo unayafanya katika ulimwengu wa roho. So, notice, ukiwa shallow kwenye ulimwengu wa kiroho ama ulimwengu wa roho, ukawa si mtu wa maombi, ukawa si mtu wa kusoma neno, ukawa si mtu wa kufunga, ukawa si mtu wa kuamka usiku na kuzungumza na Baba, Unatengeneza ulimwengu wako wa mwili kuwa weak. Ndio maana basi unashangaa ajali zinatokea, huna taarifa, watoto wako wanaumwa bila taarifa yako, shida zinakuja na huelewi kwa nini zinakuja, ghafla unakosa pesa na hukuwa na taarifa yoyote. Why? It's because hukuingia katika ulimwengu wa roho vya kutosha na kuweza kuyatengeneza mambo ili katika ulimwengu wa mwili yapate kutokea. Hii ni shida si yako tu, watu wengi wanapitia hiyo changamoto. So ndio maana niko hapa kukusaidia kukumbusha kwamba kunao umuhimu sana wa kuwa mtu wa maombi. Ukisoma mtu yeyote kwenye Biblia, 99.9% watu wote ambao walifanikiwa ama tunawasoma kama vinara kwenye Biblia, siri yao ya kwanza ilikuwa ni watu wa maombi. Paulo na Sila walikuwa na watu wa maombi, ndiyo maana milango ya magereza ilifunguka kwa kuimba tu. Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu wa maombi. Kila alipofanya jambo ama alipotaka kufanya jambo, alienda kuomba. Kila jioni alikuwa na muda wa maombi. Atakawa anawashangaa wanafunzi wake kwamba inakuwaje hawawezi hata kusali lisali moja. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. So huwezi ukajiita Mkristo, huwezi ukasema wewe kweli ni mwamini 100% kama utashindwa kuelewa ukweli huu na ukaanza kuuishi. And one thing I want you to remember ni kwamba kwa nini tunapaswa kuomba? Tunapaswa kuomba kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao shetani amekabidhiwa, ulimwengu ambao mapepo yapo ya kutosha bila namba, maroho machafu yako mengi, na shetani anafanya kazi juu chini kukuangusha wewe. Oh yes, whether you know or not, shetani kila kukicha anapambana uanguke, anapambana utende dhambi, anapambana ukate tamaa, anapambana uumwe. Hiyo ndo agenda yake mpaka mwisho wa maisha yako. So usipojiungamanisha na Mungu, usipokuwa mtu wa kuzungumza na baba yako, unajitengenezea chances nyingi za kuanguka. Usipokuwa mtu wa kucommunicate na huyu Mungu wa mbingu na nchi, unajitengenezea nafasi nyingi za kushindwa haya maisha. Hatukuumbwa hapa duniani ili tuhaso. Hatukuletwa hapa duniani ili tuhangaike kama vile ambavyo mimi na wewe tunahangaika. Hatuna uhakika wa kula, hatuna uhakika kufanya hivi, hatuna uhakika kuvaa vizuri, unakula kilichopo, sio kula unachotaka. That's not the plan. But how are you gonna change? Ni kwa namna gani una uwezo kuchange hizo situation? Ni kwa namna moja kuu, kurudi magotini. Ndio maana shetani anapambana kila siku. Anakuruhusu ukae TikTok masaa 3, anakuruhusu uende Netflix uangalie series, anakuruhusu uingie Instagram kwenye akaunti za umbea, lakini ukianza kusoma neno la Mungu na kupiga magoti kuomba, unaanza kusikia usingizi. Miayo inakuja. Ghafla umechoka, ghafla mwili unauma, ghafla distractions zinaongezeka. Why? Kwa sababu anajua nguvu yako inatokana na maombi. Maombi ni sawa na mafuta kwenye gari. Maombi ni sawa na maji kwenye mwili wa binadamu ama damu kwenye moyo. Maombi ndiyo yanayoendesha maisha yetu. Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Huyu akatawale na kutiisha. For you to be able kutawala na kutiisha, unahitaji communication na Mungu wa mbinguni. How utacommunicate na huyo Mungu wa mbinguni usiyemuona kwa macho? Ni kupitia maombi. Ni jinsi gani utamweleza mahitaji yako, ni jinsi gani utazungumza naye hata kwa ajili ya kutaka kujua what is his plan for your future, ni kwa njia ya maombi. So Mkristo yoyote, mwamini Mungu yoyote, unapaswa kuwa mtu wa maombi. Tena si mara moja tu, au si wakati ule unakula chakula cha mchana ama cha asubuhi. No, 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 no. Unapaswa usali kila unapoamka, umshukuru Mungu kwa kupatia nafasi ya kuishi. Unapaswa umshukuru Mungu katikati ya siku kwa kukulinda mpaka pale ulipofika. Unapaswa umshukuru Mungu hata kwa ajili ya usiku pindi unapoenda kulala. Na ukienda zaidi, unapaswa kuamka usiku wa manane na kumwambia Mungu, hebu nipatie direction, nipe revelation ya maisha yangu, Huwezi ukapata revelation na maisha yako ukiwa tu na uko kazini ama uko Kariakoo, Mungu anakuonyesha maisha yako. Hapana, kuna saa unatakiwa utulie wakati dunia imetulia. Ule ndio wakati ambapo unakaa chini, unazungumza na Mungu, unamwambia nieleze, what do you have in mind kwa ajili ya my future? Kama vile ambavyo wachawi huamka usiku kuloga, walozi huamka usiku na kuanza kupaa na nyungo zao, na wewe unatakiwa wakati ule wanaruka wasikute umelala. Unalalaje wakati wenzio wanakuharibia future yako, wakati wenzio wako vitani? Hupaswi kulala, unapaswa kuamka nayo usiku. Unajua okay, mida yao ni saa ngapi? Saa mimi saa 6 nitalala mapema, saa 6 na mimi nitakuwa macho, nitasali mpaka saa 7 au nitasali mpaka saa 8 au nitaamka saa 9 nitasali mpaka saa 10. Unaamka na wewe unazungumza, wakati wanaloga na wewe unatengeneza, unafinyanga ulimwengu wako rike ya masota na nanaria bosa. Wakati wanarusha vitu vyao, wewe unashusha na wewe vitu vyako rike ya nosia. Hapo ndipo utaona maisha yako yanabadilika. Otherwise utakuwa unaongozwa tu na ulimwengu unavyoenda, utakuwa unaongozwa na wale ambao wanajua hii siri. Vizuri kuombewa, lakini pia ni nzuri kujiombea. Ni nzuri kusaidiwa kama ni baby step sawa, lakini lazima ukue. Lazima na wewe ujue kusali, lazima na wewe ujue kuzungumza na baba yako aliye mbinguni. Anasema niite, nitaitika, nitakuonyesha makubwa na magumu usiyoyajua. How are you gonna be able to call God if you are not spending time kumuuliza na kuzungumza naye kupitia maombi? Anaposema njooni tusemezane, means anataka ukae chini na yeye muongee. Mnaongeaje? Lazima uwe mtu wa maombi. Wakristo wengi leo hii wanatapeliwa na manabii feki, wachungaji feki, watumishi feki, kwa sababu mnakimbia ukweli huu. Hautaki kuwa responsible. You have to be responsible na maisha yako ya kiroho. Usitake tu uombewe, jifunze na wewe kuomba. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wakitembea na Yesu, wanamuona anafanya hivi, anafanya vile, anasali masaa kadhaa, akamwambia hold on, hebu tufundishe na sisi kuomba. Kristo akawafundisha kuomba, ndio ikazaliwa ile sala Baba yetu uliye mbinguni. Lakini hawakutaka tu kuhang na Yesu na kuendelea kufurahia kumuona anavyoomba. They wanted to be in the next level. Walitaka kuingia katika ukanda mwingine waweze na wenyewe kuomba, na Mungu akawafundisha, Kristo akawafundisha. The same to you. Don't you be comfortable kwa kuombewa tu. Anza kujizoeza kuomba, kwa maana kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya hivyo. Una uwezo wa kufukuza mapepo kupitia maombi. Una uwezo kutoa nuksi katika maisha yako na ndoa yako na familia yako kupitia maombi. Una uwezo wa kupata ile kazi kama utaomba kwa dhati. Kiomba mpaka viriba vikajaa, una uwezo wa kuishi maisha unayotaka wewe. Ukiamua tu kuwa serious in a spiritual world, trust me your life will change in a physical world. Magari hayapatikanagi nje, nyumba nzuri hazipatikanagi nje, maisha mazuri hayapatikanagi nje, yanaanza in a spiritual world. Ushamwambia Mungu kwamba unataka gari ama unaishia kuishi tu? Ushamwambia Mungu kwamba unataka nyumba nzuri? Ushawahi kupiga magoti siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ya tano, ya sita, unamwambia Mungu the same thing na asikutendee? Hujafanya hivyo. Ninakuchallenge, jaribu. Mwambie Mungu unataka gari fulani, alafu omba miezi miwili au mwezi mmoja, kila siku amka saa 6 usiku mathalan, ama saa 7, ama time yoyote ambayo Roho atakuongoza, alafu mwambie Mungu all I need is a car. Trust me, atakupatia hilo gari. Au unaambia Mungu all I need ni mtoto. Tunaomba ndio, Mungu nipatie mtoto, lakini unaomba siku ukisemwa na wifi, ukisikia uchungu ndio unaambia Baba, kwa nini umeniacha cheki na nanyanyasika? Haipaswi kuwa emotional. It has to be your lifestyle. It has to be your day to day routine. Unamwomba Mungu kila siku. Una amani, huna amani, unamwomba Mungu. Una afya, una afya, unamwomba Mungu. Wamekusema hawajakusema, unamwomba Mungu.
Unaambia Mungu nataka mtoto, kila siku unamkumbusha nataka mtoto, nataka mtoto. Hata kama mama mkwe leo anakuchekea, hata kama hakuchekea, unamuomba Mungu. That is how utaweza kufika kule unapotaka kufika. So huu ni wito wangu kwako. Mungu akusaidie sana wewe mtu wa maombi. Heavenly Father, I just want to say thank you. Asante kwa sababu ya neno hili. Nakusihi utufanye kuwa watu wa maombi. Neno hili likaishi ndani ya mioyo yetu na tukaanze kuwa watu wa maombi, tukapende kuomba na tukazoee, ikawe tabia yetu tangu sasa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana na anza kuwa mtu wa maombi. Shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.